A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo katika majlisi yetu hii ya tisa ya kuzungumzia sala ya dhuha, ubora wake na fadhila zake na yale ambayo yalikuwa yamefungamana na swala hiyo, swala ya dhuha. Leo tutasoma baadhi ya aqwali za ahlul ilmi. Leo tutasoma baadhi ya aqwali za ahlul ilmi zinazungumzia kuhusiana na ubora na fadhila ya swala hiyo ya dhuha, na nitanukuu baadhi ya tu za aqwali kwa sababu kauli ziko nyingi, lakini nitanukuu baadhi ya aqwali tu. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, tukianza na athari au kauli ya al-Imam al-Qurtubi, anasema rahimahullahu ta'ala, wakati alipokuwa akizielezea zile hadithi mbili, moja inamhusu Abu Huraira kuhusiana na wasia ambao alikuwa amehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hadithi ya pili ni ile ambayo ilikuwa inamhusu Abu Darda wakati alipokuwa amehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuziswali swala hizo za dhuha. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, wasiyatu nabii, wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, li Abi Darda, kwa Abu Darda, wa Abi Huraira, na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, tadullu, wasia huo unajulisha ala fadilati dhuha, juu ya ule ubora wa swala ya dhuha, wa kathratu thawabihi, na wasia huo ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliotoa kuwapa masahaba zake hao wawili unajulisha vile vile juu ya wingi wa thawabu zake, yani swala hiyo, swala ya dhuha, wa taakudihi, na vile vile kutiliwa kwake mkazo, yani swala hiyo ya dhuha, kwa maana ule ubora ambao unapatikana katika swala ya dhuha ni mkubwa na thawabu zinazopatikana katika swala ya dhuha ni kubwa. Kadhalika vile vile Mtume swalla sallam kutilia kwake mkazo kunajulisha na kuonyesha kwamba hii ni swala ambayo ina fadhila, ni swala ambayo ilikuwa ina thawabu ambazo zilikuwa nyingi sana. Walidhalika hafidha alayhi walam yatrukahu, na kwa ajili hiyo masahaba wawili hao Abu Huraira na Abu Darda wakalihifadhi jambo hilo ambalo walikuwa wamehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yatrukahu, wala wakawa si wenye kuliacha jambo hilo, hawakuwa ni wenye kuliacha jambo hilo baada ya kuhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kudumu na wenye kuendelea nayo kuswali swala hiyo, swala ya dhuha. Na kwa kumalizia katika akwali za ahlul ilmi tutachukua kauli ya al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala pale aliposema salatu dhuha, alipokuwa akielezea swala dhuha akasema salatu dhuha, swala ya dhuha, sunnatun muakkadatun, ni sunna ambayo ilikuwa imetiliwa mkazo. Faalaha nabiyu, ameitekeleza swala hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitekeleza swala hiyo, swala ya dhuha. Wa arshada ilaiha ashabahu, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaongoza masahaba zake katika kuiswali, katika kuitekeleza swala hiyo, swala ya dhuha. Walmuhimu, na jambo ambalo kwa muhimu, anasema shekhe, almuhafadhatu, ni kuhifadhi swala hiyo ya dhuha, walinayatu biha, na kuitilia umuhimu na kuishughulikia swala hiyo. Fa in kana al-insan, akaendelea shekhe kusema, basi itakapokuwa mwanadamu yanshaghilu anha fi akhir alwaqti, kwamba yeye atashughulika nayo, kwa maana atashughulika yeye, atakuwa na shughuli nyingi mpaka itampelekea kwamba awe ni mwenye kuichelewesha kiasi ambacho kwamba akaweza kuikosa moja kwa moja katika ule mwisho wa wakati. Wayakhsha, na akaogopea au akachelea, alla yusalliaha, kwamba hatoweza kuiswali katika ule wakati wake wa mwisho mwisho, au ule wakati wake uliokuwa mzuri. Badara biha, basi atakimbilia katika kuitekeleza swala hiyo, fi awwal wakti, katika ule wakati wa mwanzo, hata yudrika fadlaha, mpaka azidiriki zile fadhila zake, kwa maana ili azidiriki zile fadhila zake. Kwa maana shekhe anaonyesha na kujulisha kwamba hii swala ni swala ambayo ina fadhila kubwa sana, na mtu akijiona kwamba yeye ana shughuli, kwamba katika muda ule ambao ulikuwa ni mzuri kuanzia saa 4 saa 5 akawa anashughulika, ana mishughuliko, basi aiswali mapema mapema katika ule muda wake wa mwanzo mwanzo. Na muda wake wa mwanzo ni pale jua ambapo linapochomoza likasafika, basi ni muda ambao ulikuwa ni mzuri wa mtu kuiswali swala hiyo ya dhuha. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya akwali za ahlul ilmi, Na zipo kauli nyingi sana za ahlul ilmi zinazoonyesha na kujulisha kuhusiana na ubora wa swala hii, swala ya dhuha. Kwa hiyo enyi ndugu Waislamu, tusizembee katika kuchuma machumo ambayo yalikuwa ya kheri na kuchuma thawabu ambazo zilikuwa nyingi sana, na miongoni mwa thawabu hizo ambazo natakana kwamba tusizembee nazo ni katika hii swala ya dhuha, kujitahidi kudumu nayo, na vile vile watu wa nyumbani kuwahimiza wadumu nayo, na kadhalika mtu kumhimiza rafiki yake na kuhimiza wale ambao walikuwa mtu wa karibu yake katika kuitekeleza swala hii ili kupata fadhila ambazo zilikuwa kubwa ambazo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amezungumza, na ndizo ambazo ziliwasukuma masahaba ridwanullahi alaihim katika kuitekeleza swala hii, swala ya dhuha, na wale waja wema ambao walikuwa wametangulia. Na sisi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe katika kuitekeleza swala hii ya dhuha, na vile vile atuthibitishe katika kuyapata malipo ambayo yanapatikana katika swala hii ya dhuha. Allahumma amin, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.